Na binti mrembo, siku ile ulivyokuja nikuwekea alama, ulikuwa na mtoto. Sikuweza kumuona mjukuu wangu. Vipi? Naweza nikamuona nimsalimie? Napenda sana watoto.
Yule kale katoto hata soka katoto kangu kamekuja kufuata na mama kamenda zake mjini.
Ndiyo, hakuwa mwanaye.
Biatibu,
Ndiyo mtawala.
kuwa makini sana na hichi unachokifanya.
Natabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
Endapo nikagundua kwamba unatibia watu Biatibu, najua unanijua vizuri sana. Mimi na wewe kwenye hiki kijiji tuko muda mrefu sana. Wanakijiji wote wenye shida, matatizo na mahitaji wote nitawatibia mimi. Nadhani tumeelewana Biatibu.
Ndiyo mtawala, nimekuelewa. Siwezi nikakiuka masharti yako kwa sababu hilo ni onyo ulinipa toka enzi hizo, na toka enzi hizo mimi sijui kutibu, nilishaacha mambo ya kutibu watu.
Usije ukanitibua Biatibu. Biatibu, nasikia sauti ya mtoto mzuri kabisa,
Hamna mtoto mtawala wangu.
na inaonyesha kama ndani mwako kuna mtoto humu ndani, na kama tukimkuta, ujue hapa leo pana msiba. Maana mimi sipendi kudanganywa, mimi sipendi uongo.
Natabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia,
Mkuu, ni redio tu ambayo inaongelea habari za watoto.
Redio? Biatibu, umesalimika. Yaani umebahatika na una bahati sana.
hatia.
Laiti kama angekuwa mtoto, hapa leo pasingekalika. Mpatie redio yake. Mpe. Mpe uchafu huo.
Asante mkuu, asante sana. Mwanangu, hii ni miujiza.
Mama mwanangu.
Mwanangu,
Mama mwanangu. Mama mwanangu, mama.
haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Mama.
Subiria, subiria, subiria kwanza.
Mtoto hadi redio mama.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia
Mtoto yupo
Kweli mama.
mtoto kalala, kalala mtoto.
Kweli mama.
ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro, basi waumbwaji asindo.
Hey, mbona mazao kwa mganga tujayaona?
Si mwaka huu tujalima.
Nategemea sisi tule nini au mkuu wangu wale nini?
Kosa sio langu na wazazi.
Na nikiingia ndani nikiyakuta hamna, si ndio?
Hamna. Ndio.
Apisha njia hapo.
Na hatia ya nani? Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
Chajelo, nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Naomba unisikilize kwa makini.
Hatia,
Kama unavyojua mume wangu amesharudi hapa kijijini. Kwa hiyo naomba mazoea yale yafe.
hatia.
Ume unaongea nini sasa? Unachokiogopa hapo nini? Hivi unasahau mwanao nani ambaye amesimamia hadi akapona vile? Eh? Au unaongea tu ili mradi? Hebu fikiria kwanza kabla ya kuongea hicho kitu ambacho ulichokiongea. Muda mwingine afu usipende kuniita kwa vitu kama hivyo. Sawa? Mimi nakupenda ujue.
Ukumbuke siri hakuna. Kwenye mapenzi hamna siri. Tunaweza tukafanya siri siri, mwisho wa siku akaja akagundua mimi ndoa yangu ikavunjika ikawa mtihani. Na ukiangalia mume wangu mimi nampenda.
Mimi siwezi nikakubaliana na hicho ulichokisema bwana. Mimi nakupenda. Alafu unajua mwanao mtu ambaye amesimamia mpaka akapona ujue ni mimi. Si unatambua hicho kitu? Alafu na muda mwingine huwaga unafikiria vitu vya kuniitia. So unanitoa nimetulia katika mambo yangu na nishtua kama hivyo, mimi sipendi, sawa?
Chajelo, nisikilize. Naelewa yote kwamba wewe ndio ulikuwa msaada wangu mkubwa hapa.
Mimi nakupenda. Tambua hamna kitu kitamu kama siri. Na mume wako hawezi akatambua hicho kitu.
Sasa kuna siri gani ya watu wawili jamani?
Mimi nakupenda, elewa hivyo.
Hebu basi njoo tumalizane hapa. We Chajelo wewe. Mbona mtihani jamani, mtu ukimwambia kitu asioelewa. Ah, sijui hata nifanyeje sasa.
Aha. Tifa, habari?
Safi tu, vipi?
Umetoka wapi?
Nitoka zangu huko kwa marafiki zangu.
Ndio nyumbani eh?
Naelekea nyumbani saa hizi.
Ah, vipi lakini umefikiria lakini jibu langu maka ulisema mpaka ufikirie.
Lakini si nilikwambia kwamba unipe muda.
Sawa Tifa. Lakini unatakiwa utambue kwamba nguvu zangu, akili yangu, pia hadi tabia zangu, wewe ndio unaweza kuzicontrol na kunifanya mimi vyovyote unavyotaka wewe. Na wewe unaweza ukawa dereva wa gari langu, yaani ukaendesha hata akili yangu. Tifa, bado nataka kusisitiza kwamba mimi nakupenda. Yaani nipo tayari kupoteza vitu vyote utavyoniambia huvipendi, imradi tu mimi niwe na wewe. Nipo na mboga hapa, tafadhali naomba uipokee, mkale nyumbani.
Aya, asante.
Mganga, mganga na matatizo mganga, naomba unisaidie mganga. Na matatizo mganga.
Una matatizo gani wewe?
Kakangu anaumwa sana mganga, naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie mganga.
Ana matatizo gani huyu?
Sana mganga, ameamka tu hali yake sio nzuri mganga. Naomba unisaidie mganga. Nakuomba mganga wangu.
Sawa. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hawa vijana ndio wale vijana ambao wakishakuwa wakubwa wakajua nini maana ya utawala, wanaanzaga kutaka kunipindua. Sasa basi, huyu kijana tunaenda kumpiga na kitu kizito. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Hamna kumtibia hapa. Naenda kumpiga na kitu kizito huyu, akafie mbele huko, akafie huko. Twende. Ah. Sasa basi, ngoja tuangalie kama anaweza akapona. Binti, kakako hawezi kupona.
Hapana mganga. Hapana mganga, naomba.
Kakako ana ugonjwa ambao hawezi kupona.
Hapana mganga, naomba msaidie kakaangu mganga.
Hivyo basi, cha kukusaidia, vijana, mbebeni huyu mtu na mumpeleke nyumbani, labda atapona kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ila hawezi kupona.
Mganga hapana, kakaangu anaumwa sana. Hapana mganga, kakaangu anaumwa sana. Mwacheni mganga, msaidie.
Niache.
Hapana mganga,
Ni adui yangu.
Niache.
mganga, hapana mganga. Hapana mganga, naomba msaidie.
Hatia,
Niacheni bana mganga.
hatia, hatia, hatia.
Nenda huko, nendeni mkamwangaikie kaka yenu. Na hamna yoyote ambaye anaweza kumtibia huyo kaka yenu kwenye hiki kijiji. Nawapenda sana wanakijiji wangu. Na mara nyingi huwa sipendi wateseke. Nadhani sijui unanielewa. Hawezi kupona yule. Na hawezi kabisa. Ndio naundaga makundi na magrupu kwa ajili ya kunipindua. Na ndio maana sijataka hapa kukaamsha, kwa sababu navijua hivi na nimekapiga na kitu kizito. Pale hakawezi tena kupona.
Ona hatia ya nani? Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, hatia,
Yaani masuala ya kusubiri na watu ambao wana tabia za kikike sipendi kinoma yani. Ji sasa hivi bidii ya nilikuwa naamini katika wanangu ambao nawakubali, Gumbwa mmoja hapo. Afu mpaka sasa hivi hajatokea, time linaenda. Kobelo na mapombe yake mwache. Yule sema yule pombe haziwezi kumfanya chochote. Yaani yule pale atupeleki kokote. Aje mwanetu hapa tupige dili tumali. Umganga kama wanamshindwa waniachie mimi niwaoneshe wanaume. Oa, namtilia vitu hivyo, hajui wanaume tulivyo. Na mkanda yule wanakuja kuokota maiti. Mimi hapa mdangu hapa nikaangalia tanuli langu kule chini, baada watokee wanangu hata siwaelewi kabisa yani. Atuachie wangu mchumba tunamuonyesha si ndo nani, yani si ndo makonta.
Mkuu, kwema huku.
Ganga mchumba.
Kijana, naona mnaendelea na mpango wa kutaka kuniua.
Shikamoo mganga. Shikamoo.
Hakuna cha shikamoo hapa. Na leo nakufanyia kitu ambacho hujawahi fanyiwa. Wanapanga kuniangamiza na wanataka kuniondoa.
Aka mganga shataki hata kuua. Hatujapanga chochote kuua mganga. Aka watoto wa watu. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa nataka niende kule kwenye tanuli langu mganga. Mimi sijapanga kuua mimi yako.
Hawa ndo vijana wa mapinduzi. Sasa basi, sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu hatumuui, ila huyu tunampiga kitu, na hicho kitu kijiji kizima hiki kikajue kwamba sisi ni wakina nani.
Mwisho.
Potea hapa. Mwangalie sasa, kamefanyika kakike na kanavutia. Toka, toka, tumishi hapa.
Cheki vimatako vyako. Changanya miguu yako huko.
Ndo nakwenda.
Mwangalie vimatako vyake. Toka huko. Sasa basi, hilo ni fundisho kwa wale wote ambao wanaleta ujuaji. Na huyu ataenda kuwasimulia. Mimi nawapenda sana wanakijiji wangu, ila wao hawajui. Tuondoke.
Na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Za hapa shoga yangu Neema.
Usionekane unaminya macho.
Yaani shoga yangu nimechoka. Kama unavyojua Karimu alivyokuwa anaumwa. Yaani heka heka, mtu unaingia huku, unatokea huku. Lakini tangu nimpeleke kwa bibi yake, Mungu anamsaidia, anaendelea vizuri. Sasa mbona naongea peke yangu mwenzangu unijibu? We Neema wewe. Sasa mimi naongea mwenzangu unijibu, alafu mbona unalia hivi? Mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Eti Neema, mbona sikuelewi? Au hujapenda mimi hapa nilivyokuja?
Usoni, moyoni kilio.
Nijibu basi, una shida gani?
Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu.
Alafu mbona unalia hivi? Tangu nitoke hapa mbona ukuwa hivi? Haya, imekuwaje tena umekuwa hivyo mnyonge alafu unalia?
Hatia,
Na kuuliza mwenzangu unijibu, naongea mwenzangu unijibu, ni support.
hatia,
Au hujapenda mimi hapa nilivyorudi?
hatia,
Eti Neema shoga yangu, nieleze basi kuna kitu gani hapa kimetokea?
hatia.
Eti Neema shoga yangu, au labda mganga kuna kitu amekufanyia? Eh? We Neema wewe. Neema?
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
We dada, hivi unadhani ukijinyonga ndio utakuwa mwisho wa matatizo yako? Hapana, wewe una hatia. Mwenye hatia ni mganga. Hivyo basi, hairisha zoezi unalolifanya hapo na urudi kijijini, ukawaeleze wenzako mfanye mpango wa kumuua mganga.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji Asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu.
Kipepeo, uko poa wewe?
Ndio mimi huyo. Safi.
Umekuwa adimu sana mpaka kana natamani kuulizia sasa. Kama siku kadhaa sijakuona.
Kuna mambo tu yalitokea tokea hapa kati, mwanangu alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kuonekana onekana.
Alafu Kipepeo, yule mtoto wako yule aitakuwa wewe wa kwangu kabisa kama unakumbuka.
Yule mama yule mtabibu yule ambaye mganga alimkataza. Si unamjua yule?
Nampata sasa mama anakaa chini chini hapa mwisho wa kijiji kijiji hapa.
Ndio. Maana nasikia mganga alimkataza kataza, sio anatibia tibia watu. Lakini mimi nikasema sikubali. Ngoja nimpeleke mwanangu hivyo hivyo na najua atanisaidia. Nikaenda pale kamtibu mwanangu, sasa hivi ni mzima kabisa. Yaani hapa kwenyewe nimetoka, kaniambia mama niletee maziwa, nikamwambia haya. Sasa hivi nina furaha gumbo wewe.
Ongea lakini. Ah, kwanza bado anaendelea na huduma yake yule. Kwa hapo ipo na furaha tele.
Sasa hivi nina furaha gumbo wewe.
Ila sio mbaya bwana.
Ngoja basi mimi nikamchukulie chukulie hivi maziwa.
Ah, poa poa.
Haya fresh.
Kipepeo bado lipo hilo. Eh, lipo.
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Jamani, samani nilikuwa namuulizia mganga, nimeambiwa kwamba ameenda hivi. Sijui kama mmeonana naye.
Ndio tumemwona.
Ndio tumemuona. Tumemuona.
Alikuwa anaenda hivi.
Lakini mbona huyu umembeba? Kuna shida gani?
Ni kakaangu anaumwa. Alikuwa siku mbili tatu hizi anaumwa, lakini leo amezidiwa zaidi, nikaamua nimtoe nimpeleke kwa mganga. Lakini mganga tumekutana naye pale, kaniambia kakaangu hawezi kupona tena.
Hawezi kupona?
Ndio nimpeleke tu nyumbani asubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu hawezi kupona vipi wakati mtu anaumwa na yeye ndo mganga na ndo alisema kwamba anasaidia wanakijiji? Hebu unashangaa hata mtu akawa labda hata hana shida kubwa. Hebu tuone mweke chini bro tumwangalie mshikaji. Unashangaa akawa mtu hata hana shida kubwa. Taratibu taratibu. Kuta mtu kazimia, labda mtu ana shida tu ndogo mnasema.
Kaka. Kaka.
Sasa mmeona? Nisikizeni jamani. Huyu mtu sio kwamba ana shida kubwa sana kwamba hawezi kutibiwa. Huyu sasa mpelekeni kwa yule mama mtabibu wa kijiji. Anaweza akawasaidia. Simuona kama hapa kashtuka. Hebu fanyeni ima, mbebeni, mchukue, mchukue.
Kakaangu jamani.
Mbebeni. Mbebeni, mbebeni. Mbebeni, mbebeni, mbebeni. Poleni.
Asante.
Naona umenisaidia tena. Lakini asante, umeokoa maisha ya yule mwanakijiji kwa sababu naona nimemgusa pale ameshtuka. Nashukuru sana. Ngoja wampeleke kwa mtabibu akamwangalie shida nini.
Nimechoka na hili jua, hichi kijiji nacho sijui kina nini yani. Bwana ingekuwa na shoga nikazoe, bora. Poa vipi?
Vipi mbona mapozi?
Vipi kwani? Mbona kama unanishangaa? Kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Mkaka bwana, hebu acha maigizo yako.
Maigizo kwani mimi naigiza hapa?
Hamna mkaka, wewe mbona umebadilika?
Kwa kipi labda ambacho unakiona hapa kuna pozi la kike? Hebu acha kunistaajabisha. Kipi unachokiona wewe kinachosababisha mimi ninaziwa mimi? Au nina nini cha kusema mimi mwanamke?
Bebe naho, kuna kitu mimi hapa sikielewi bwana, usinifanye nikaanza kukumbuka kule majumbani. Mkaka wewe umekuwa mwanamke.
Kwanza shosti, kuna jani hapa. Kinachosababisha uone mimi eti no, kipi ambacho kinasababisha uone mimi mwanamke?
Mkaka umekuwa mdada.
Nimekuwa mdada? Nimekuwa mdada kwa kipi? Kipi kinachosababisha mimi nionekane mimi mdada? Sikia kwanza shosti yangu, mimi nimekuja hapa ni kuona nimefurahi. Unanisikia? Yaani hapa nilivyokuona tu mwenzio. Shosti yangu mimi naomba umenifika hapa. Kuna kale kadada kembamba kamenyoka huku nyuma kajikuta kana mtako. Yaani kale kadada nina taarifa zake. Kanajikuta kanajishaua. Yaani nakuja kupa ubuyu huo. Yaani sema tu na wao hapo kuna sehemu. Nikirudi nakuja mpaka nyumbani kwenu. Yaani hata usijali. Nakuja kupa ubuyu. Shogangu mbona kwa hivyo na wewe? Mimi na udugu mwingine kijijini hapa zaidi yako na wewe mbona unanifanyia hivyo?
Mkaka kwani wamekufanyaje? Mayo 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 wameshamharibu.
Wameniharibu na nini na wewe hepi? Hebu nisikize bwana ninachokuambia. Sikia mimi nakuja ndo hivyo shosti yangu. Mimi nakuja ubuyu umenifika hapa. Kale kadada kujishaua kote. Kumbe mambo meusi nakuja. Yaani nakuja mpaka nyumbani kwenu nakuja kukupa ubuyu huo.
Mayo mayo. Mkaka!
Wewe.
Wameshamharibu, wamemgeuza. Hichi kijiji hapana. Basi wamemwona mkaka mzuri ambaye anajituma, anajitoa, kamfanya mdada.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah, ni muumbaji.
Mwanangu, kitendo cha juzi mpaka leo nakifikiria mwana. Mtoto amelia. Baadaye linakuja linatoka liredio. Unajua mpaka saa hizi nalifikiria.
Yaani mama acha tu. Yaani mimi hapa akili hainipi kabisa, yaani hainipi, hainipi, hainipi.
Na nakwambia mwanangu, kile kilikuwa sijui ni kihini macho, sijui ni Mungu katusaidia.
Yaani kitendo tu cha kuja mganga, sijui kwenda kuna nini, sijui kuingia ndani, kuna kumchukua mtoto na kumwangalia kama kuna mtoto. Wanakuta kiredio. Yaani akili hainipi kabisa mama yangu.
Right, ingelikuwa ni mtoto tulikuwa tumekwisha.
Yule malaika ujue.
Tulikuwa tumeisha. Yule akikukamata, angenikamata mimi ninatibia mtu. Haraziye bagabo, haraziye. Hemwe bagabo mwe. Hariki. Kuna nini tena jamani?
Bibi, naomba msaidie kakaangu. Kakaangu anaumwa sana. Siku mbili hizi alikuwa anaumwa kawaida, lakini leo ameamka hali yake ni mbaya sana bibi. Nimeamua nimchukue nimpeleke kwa mganga bibi. Lakini nimefika kwa mganga, mganga amesema kwamba kakaangu nimpeleke nyumbani, hawezi kupona tena.
He. Ana matatizo gani?
Bibi, naomba msaidie kakaangu.
He. Oh, yemwe bagabo. Oho. Ahamu he. We mwana.
Bibi, nakuomba.
Ndakubwire.
Bibi, nakuomba.
Aya, nimugende. Namaanisha mwende.
Mama.
We mwana, mahenda kubwira, nimugende. Namaanisha mchukue mtoto mgonjwa muondoke naye mnyumbani. Mimi sio mtabibu kwanza, mimi naitwa Bibi Atibu. Unaelewa? Mimi naitwa Bibi Atibu, sijui hata kutibia jamani. Au kwa sababu kajina kangu naitwa Bibi Atibu. Mimi naitwa Bibi Atibu, mimi sio mtabibu.
Mama.
Hatia ya nani? Yeah, ni muumbaji. Hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji. Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona Hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia. Na muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia,